Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. I hope utakuwa umeianza wiki yako ukiwa mwenye afya na nguvu kabisa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe ambaye hali yako si nzuri, una mitihani ya hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu aweze kukuondolea mitihani hiyo na uweze kuwa sawa katika maisha yako na utafutaji wako wa kila siku. Happy Nyerere Day kwa wote ambao mpo nyumbani mapumzikoni, lakini kwa wale wote ambao tunasherehekea siku kama hii katika maisha yetu ya Tanzania, kwani tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania. Miongoni mwa watu ambao wameifanya leo Tanzania tunajivunia utanzania wetu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka 20 bila Mwalimu Nyerere mambo yamesonga, lakini bado tunazimisi busara zake, tunaumisi uwepo wake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na uchu wa madaraka, alikuwa ni kiongozi asiyependa rushwa, alikuwa ni kiongozi bora katika taifa letu la Tanzania, ingawa bado tuna viongozi bora na wataendelea kuja kwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa kututunuku, kwa sababu ni tunu tutakuwa tumetunukiwa kupata kiongozi bora asiyependa rushwa, anapenda amani, anayependa maendeleo, ni jambo la kumshukuru. Kabla sijaenda katika story iliyonileta, wacha nikupe miongoni mwa kauli ambayo aliizungumza Mwalimu Nyerere na itakusaidia wewe kama Mtanzania ili uweze kujivunia Utanzania wako, na ni kitu cha muhimu sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akiugua kule London nchini Uingereza, alizungumza kauli moja hii, akasema: najua nitakufa sitapona ugonjwa huu, na waacha Watanzania wangu, najua watalia sana, nami nitawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Naondoka nikiwa nimewaachia taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao, wajue hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Definitely hakuna mtu asiyempenda mama yake. Kama umpendi mama yako mwenzetu, sijui akili yako itakuwaje. Kwa hiyo kama unampenda mama yako, ndivyo ambavyo unapaswa kuipenda nchi yako. Watanzania tunajivunia Utanzania wetu leo, tunamuenzi kwa amani na furaha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu yangu, haya mataifa ambayo unaona kuna vita, kuna nini, kuna nini, wanatamani wawe kama Tanzania, lakini ndo vile hawakuweza labda kujengewa misingi hiyo. Kwa hiyo sisi tuwe proud na Mwalimu Nyerere, tujivunie Mwalimu Nyerere. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko katika makazi yake ya milele. Mimi narejea hapa kama Tuma kwa kuletea kile ambacho kilinileta, na story ambayo nimekuja nayo sasa hivi ni kuhusiana na shangazi Queen Darlin. Jamani jamani, shangazi amechomoa betri, na mwisho siku ni kitu ambayo watu wanaifikiria kwa namna tofauti sana, kusema kwamba kwa nini Queen Darlin amesema hivi, hali ya kuwa ni mtu wa familia ya Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anaheshimika, ni mtu ambaye tulitaraji labda angekuja na maneno fulani hivi, lakini na yeye ni kama anaenda kwenye zile kauli ambazo zimekuwa zikisemwa, Tuma akiongea hapa anatukanwa. Majuzi niliwaleteni story kuhusiana na Mama Diamond ambavyo amemfollow Zari na kuweza kumtoa Zari katika ile nyumba ya Pretoria Afrika Kusini na kuirasmisha katika mali za Wasafi Limited. Lakini mbali na hiyo, kuhusiana na kuweza kupima DNA kwa mara nyingine tena kwa Nillan, kwa sababu amekuwa hana uhakika kama Nillan ni mtoto wao. Watu walimtukana, watu walizungumza yao. Lakini sasa Queen Darlin kuna kauli ambayo ameisema inaenda inanasabishwa, watu wanainasabisha na yale ambayo amekuwa akiyasema Mama Diamond Platnumz na vitu ambavyo vinakuwa vipo. Na kwa wewe ambaye hujafuatilia, wacha nikufahamishe. Iko hivi: dada yetu mwana hao Abdul Juma Isaac Lulenje almaarufu kama Queen Darlin, First Lady ambaye yupo chini ya WCB, ndiye mwanamke pekee yake ambaye yupo chini ya WCB. Mbali tu na kuwa First Lady wa WCB, mtu ambaye yuko chini ya WCB ni dada wa Diamond Platnumz. Kwa ambaye labda ulikuwa ufahamu au unafahamu, kwa mara nyingine tena nakujuza, Queen Darlin na Diamond Platnumz wanashare baba, yani mama yake Queen na mama yake Diamond ni tofauti, lakini baba yao ni yule yule mzee Dudula Yuyu, na amekuwa akisema kwamba anajivunia watoto wake kuwa wanapendana, wana upendo. Unajua Queen Darlin na Diamond namna ambavyo wanapendana, unaweza kujua pia Queen amezaliwa na Bi Sandra, lakini Queen ana mama yake mwingine kabisa tofauti na Bi Sandra, lakini Bi Sandra anampenda kama anavyompenda Esma, kama anavyompenda Diamond Platnumz, kama ambavyo anampenda RZDJ Romy Jones. Na hata watu wengine wakaga wanaenda mbali wanasema labda Romy ndio mtoto wa kwanza wa nani, ndio mtoto akitoka Esma ni Romy. Hapana, yani Romy ana mama yake tofauti, ambaye mama yake Romy na mama Diamond ni mtu na mdogo wake. Lakini si unaona namna ambavyo anawapenda watoto wake, anawaheshimu, yani anavyowalea mpaka unatamani. Kwa hiyo Queen Darlin kuna kauli fulani ambayo ameizungumza, alikuwa akiulizwa kuhusiana na mtoto wetu mpya ambaye tupo naye mjini, mtoto ambaye ana siku 12 toka alipozaliwa. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 na leo tarehe 14 ametimiza siku 12. Tunafahamu mpaka dakika hii bado hajapatiwa jina. Watu wamekuwa wakijiuliza mbona mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz mpaka leo hajaweza kupatiwa jina? Nini kinaendelea? Ni kwamba tulifahamishwa kwamba anafuata misingi ya dini ya Kiislamu, mtoto anatakiwa apatiwe jina baada ya siku 7 atakapozaliwa, lakini leo zimeshapitiliza siku 5 mbele, imekuwa siku ya 12. Wengine wakasema kwamba wamefuata utaratibu wao wanaojua, wanataka siku ya 40 ya mtoto ndo ataweza kupatiwa na jina. Tukasema it's okay, ni maamuzi ya baba, kwa sababu sio kwamba ameanza kwenda shule kusema kwamba atakosa jina la kuitwa darasani, bado mtoto.
Familia ndo inajua. Yaweza kuwa hata humo ndani anajulikana anaitwa nani, lakini vile tu katika mitandao bado hatujafahamishwa kwamba ataitwa nani. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, mtoto anafanana nani? Mtoto anafanana na baba au anafanana na mama yake? Anafanana na bibi mama Dangote, anafanana na shangazi Esma, anafanana na baba mkubwa Romi, au anafanana Tanasha mwenyewe, bibi yake Tanasha, mama yake Tanasha, au anafanana na Aunt Esma? Ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana, lakini yamekosa majibu. Sasa mtu kama Queen Darlin ni mtu wa familia. Queen Darlin, Tanasha ni wifi yake kabisa. Yule mtoto anakuwa ni damu yake kabisa, yani ana uchungu naye kwa sababu ni mtoto wa kaka yake. Sasa akauliza shangazi, vipi mtoto anafanana nani? Unaweza labda ukatudokeza? Akasema no, subirini picha zitakapoanza kupostiwa ndo mtajua amefanana na mama au amefanana na baba, si ndio? Picha zikipostiwa mtaelewa kwamba mtoto amefanana na baba sana, huyu mtoto amefanana na mama, amefanana na bibi. Akasema hivyo, lakini akaendeleza kusema maneno fulani ambayo yaliashiria utofauti, na hata baadhi ya watu wakasema kwamba ndo yale yale alikuwa akiyasema Manasib. Akasema kwamba zikishapostiwa picha mtajua kwamba yule mtoto anafanana na Nasib au anafanana na Tanasha, na kama ambavyo mnajua yule bwana ni kama vile ana photocopy machine. It means kwamba Diamond Platnumz anafanana na watoto wake sana, kama vile ana photocopy machine. Kwa hiyo yani yule mtoto ndo mtajua kweli. Akasema yani nyie ndo mtajiuliza, du, huyu jamaa ana photocopy machine au ana nini? Kwa sababu mtoto anafanana nani? Na baba yake. Kwa hiyo pale ni kujiongeza tu kwamba mtoto amefanana na baba. Sema Queen alikuwa kama vile anafumba fumba, akasema yani hapo ndo mtasema Dai ana photocopy machine au ana nini? Na akasema kwamba ndipo pale ambapo mtaweza kuchanganua kwamba ni yupi mtoto wa Diamond na yupi si mtoto wa Diamond. Kauli ambayo imeleta mkanganyiko sana. Tunafahamu Diamond amekuwa na watoto wanne. Wa kwanza ni Latifa, wa pili ni Nillan, wa tatu ni Abdul ambaye tunamfahamu kama Dylan, mtoto wa Hamisa. Sasa ile kauli ya kusema kwamba hapo ndipo ambapo mtachanganua yupi ni yupi kati ya, yani yupi ni mtoto wa Diamond kati ya hao wanne ambao wote wameshazaliwa, kwa sababu Diamond ana photocopy machine, na akasema yule jamaa alivyo na sifa kwenye kufanana na watoto wake, basi mtachanganua. Sasa hili swali limeweza kuchanganya watu wengi sana. Unajua watu kusema kwamba kwa hiyo Nillan anaweza kuwa sio mtoto Diamond, Tifa au Duli yule wa Hamisa, ni upi ni upi ni upi? Watu wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa wacha nikupatie hii. Mama Diamond Platnumz alipozaliwa Nillan, yeye pia alikosa imani na yule mtoto kwa sababu yule mtoto alizaliwa kule Afrika Kusini, kule Pretoria. Lakini mbali na kuzaliwa kule, hata Zari alipokuwa na ujauzito aliishi hapa Tanzania, unajua. Lakini baada ya yule mtoto kuzaliwa, sura yake ilionyesha kufanana sana na marehemu Ivan Zedon, kufanana na wale watoto wa Zari wakubwa. Na mpaka dakika hii ukimtazama Nillan na marehemu Ivan Zedon unaona kuna mfanano fulani hivi ndani yao. Kwa hiyo yule mama alipata kigugumizi, akasema inabidi wapime DNA ifahamike yule mtoto ni wa nani, wapime vile vinasaba. Wakapima kule Pretoria, Afrika Kusini, na ikaonekana ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini mama amekuwa hana imani na yule mtoto kwa sababu ana imani hata mtu anaweza kamuonga daktari ambaye anapima ile DNA akasema aseme huyu mtoto ni hivi na hivi, si ndio? Lakini mwisho wa siku kumbe hakuna ukweli. Na ndio maana juzi ikatoka taarifa yule mama anahitaji yule mtoto aje Tanzania apime DNA, na mama ndiye aende kumsimamia hospitali kwamba tunaenda pale Aga Khan Hospital, tunaenda Kairuki Hospital, au tunaenda hospitali yoyote ile Muhimbili au hospitali nyingine, mimi bibi nitakuwepo. Tunachukua vinasaba vya Diamond Platnumz, tunachukua vinasaba vya Nillan kwenda kupima kujua ni kweli Nillan ni mtoto Diamond, kwa sababu hata alipozaliwa mama hakuwa na imani na Zari kabisa hata kidogo. Kwa hata ile juzi alivyosema kwamba anairasmisha ile nyumba na kuipeka katika mali za Wasafi, it means kwamba anataka arejeshe watoto wake Tanzania na Zari akafe mbele kule na maisha yake. Kwa hiyo na ndio maana kauli ya Queen Darlin inakuja kwamba yupi ni mtoto wa Diamond Platnumz na yupi si mtoto wa Diamond Platnumz. Maswali yamekuwa ni mengi sana katika vichwa vya watu. Kwa hiyo tunaenda kupigia mstari hata katika ile story ambayo nilikuletea Mama Diamond na kusema anataka Nillan apimwe tena DNA. Alizungumza, kuna mtu mmoja alicomment ambaye pia ni family friend wa Diamond akasema wa kwetu huyo mtoto wa Tanasha, sasa wa kwetu huyo, it means kwamba wale wengine si wa kwao au inakuwaje? Vitu ambavyo vinachanganya sana watu. Kwa hiyo Nillan amekuwa akiwekewa mtazamo tofauti sana, kila mtu amekuwa akidoubt kwa yule mtoto, hata familia pia. Na ndio maana hata Queen Darlin akaulizwa, ina maana kwamba nyinyi familia mnajua Diamond kuna watoto wengine amesingiziwa? Hakuweza kujibu, akajibu boss Mama Dangote, lakini ni kauli ya kuweza kukimbia interview na kuonyesha ni namna gani ambavyo wao pia wanakuwa hawana amani na wameshaujua ukweli ni kwamba Nillan si mtoto wao. Kwa hiyo Queen Darlin kama vile amethibitisha ni kwamba kuna DNA ambayo pia inahitajika. Lakini pia mbali na Nillan, hata mtoto wa Hamisa watu wamekuwa wakimdoubt na kusema kwamba si mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu wengine wanasema hafanani na Diamond, wengine wanasema anafanana na Hamisa, wengine wanasema hafanani hata kidogo na Diamond, anafanana na Jagwa. Sasa hili swali limekuwa likiweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. I don't know, mimi niliwahi kuona kama Hamisa alidate na Jagwa, ila ni vitu ambavyo vipo, wanasema waliwahi kudate, na huwezi kusingiziwa baba wa mtoto kama hujawahi kutoka tena mama yake hata mara moja. Tunafahamu kwamba Jagwa ni mwanamuziki, ni mwanasiasa. Jina lake kamili ni Charles Jangua, anatoka kule nchini Kenya katika jimbo la Starehe pale Mombasa nchini Kenya. Jagwa ana familia yake kabisa. Jagwa ana familia yake, ana watoto wake. Kuna mtoto mmoja wa Jagwa wa kiume, watu ndio huwa wanamfananisha sana na mtoto Wa Hamisa. Yaani ukichukua ile picha ya mtoto wa Jagwa na mtoto wa Hamisa, watu waga wanaigonganisha, wanasema eti wanafanana. Ni maneno ambayo yamekuwa akisemwa katika mitandao, lakini Jagwa hajawahi kuthibitisha kwamba yule mtoto wa Hamisa ni wake, ila ni maneno ambayo yamekuwa akisemwa katika mitandao, watu wanazungumza vile. Na Hamisa yeye anathibitisha Dylan au Abdul ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa ambao amekuwa akizalisha maneno na kusema kwamba mtoto wa Hamisa pia si mtoto wa Diamond Platnumz, sasa hizo DNA zitakazokuja kupimwa ndio ukweli utajulikana. Na hata huyo mtoto wa Tanasha ndio watu wamesema watakapopimia kusema kwamba mbona huyu anafanana baba, afu mbona hawa wanafanana na watu fulani, sababu mtu amekuwa akifanana tu mtu fulani, wanapigia mstari kwamba ndio mtoto wake. Mtoto wa Hamisa alipokuwa Hamisa mjamzito, Diamond aliukana ule ujauzito kama unakumbuka, na aliukana kwa sababu zake maalum ambazo amekuwa akizungumza mara kwa mara, na aliwahi kufanya interview akasema kwamba alikana kwa sababu ya Zari, alikuwa akimheshimu sana, na kama alidate na Hamisa akiwa yuko na Zari, kwa alitaka kuendelea kumpa Zari heshima yake. Kwa alichokifanya ni kumwambia kwamba Hamisa, mimi nitakuwa nakuhudumia, ila wewe usiweze kujitokeza hadharani ukawaambia watu na ujauzito wangu. Lakini Hamisa uzalendo ulimshinda, akaamua kuweza kuongea hadharani na kusema ni ujauzito wa Diamond. Mtoto alipozaliwa akajulikana ni wa Diamond, mwanzoni akamkana, mwisho wa siku Diamond akaja kukubali ni damu yake tena mbele ya vyombo vya habari. Nakumbuka alifanya interview na Leo Tena Clouds FM akasema. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaweza kumuongeza katika listi ya watoto watatu wa Diamond, na huyu aliyezaliwa tarehe 2 amekuwa mtoto wa 4. Pia Diamond alituambia ana watoto watano na yule wa Pasiasi jijini Mwanza ambaye kama vile mama yake amekuwa hataki kumpa haki yake, anasema mara yupo Japan, mara yuko wapi, lakini yule ni kama anamhesabu na watoto watano, lakini amhesabu katika maisha ya watoto wake ambao yuko nao yeye, ambao wanafahamika anasema ni wanne, walikuwa watatu na Watanasha amekuwa ni wanne. Sasa ukitazama hichi ambacho amekisema Queen Darlin na huyu wa Hamisa ambaye watu wamekuwa wakisema kwamba eti ni mtoto wa Jagwa, ni mtoto sijui nani, wamekuwa wakiwataja watu tofauti tofauti, unaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta utofauti. Sasa wacha tuone baada ya hizo photoshoot kutoka ambazo amesema Queen Darlin hizo picha, tutaweza kujua ni kweli mtoto ni huyu na huyu. Lakini pia hiyo DNA ya Afrika Kusini ambayo inasubiriwa na imepotezewa ije ifanyike tena nyingine Tanzania, wacha tuone itakuwa lini. Lakini ni vile ambavyo Mama Diamond na familia yake wanahitaji kuandika barua katika uongozi wa kule Afrika Kusini, wale watoto waje Tanzania kuweza kupimwa vinasaba. Tutajua mwisho wa siku, hakuna ambacho kitakuwa siri, ukweli utawekwa wazi na utaweza kujulikana. Mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaku update. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema. Happy Nyerere Day, tusherehekee kwa amani, tumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuenzi yale mema aliyotuachia katika maisha yetu. Nikutakie siku njema, kwa heri.